Mlagila Jumbe atafuatiwa na Mheshimiwa Kingu na Mheshimiwa Lucinda ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilipokuwa najiandaa kuchangia, nilikuwa na mlolongo mrefu sana wa pongezi na shukurani. Nilitaka nianze kwa waziri nikimlinganisha na msemo usemao wembamba wa reli unapitisha gari moshi, lakini nikarudi kwamba yupo Kasekenya, yupo Atupele Mwakibete, wao wana uwezo pia wa kuongeza kidogo huku kwa Mheshimiwa Waziri. Nikataka niende kwa madiji, ndugu zetu akina Kadogosa, akina Mbosa, akina Matibila, lakini mpaka kwa meneja wangu wa TANROADS Engineer Masige. Lakini mwisho wa siku nimejikuta pongezi hizi nazijumuisha sehemu moja tu kwa yule ambaye alipewa jicho na Mwenyezi Mungu la kuwatambua vipaji vya hawa watu na kuwapa kuendesha serikali hii, naye sio mwingine, anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pongezi nyingi sana na shukrani kwake. Shukrani hizi Mheshimiwa zinakuja pia kutoka kwa Wanakyela. Ni hapa juzi tu tulipata janga la kukatika daraja pale Mbasi. Nilipopiga simu moja tu kwa Mheshimiwa Waziri, daraja pale tayari. Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie daraja liko tayari, Injinia Masige keshafanya mambo, daraja lile mwisho wa siku mpaka wiki ijayo litakuwa linaanza kupitika. Asante sana wananchi wa Ngonga, wananchi wa Katumba Songwe, wananchi wa Ikolo wanakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na haya ni lazima nitoe shukrani kwa mambo makubwa yaliyofanyika Kyela. Barabara ya Ibanda Itungi Poti kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania imekuja kuwekewa saini pale Kyela, na ndipo tulipoanzia. Hii ni historia kubwa Kyela kuanzisha, na haya ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kumtuma waziri kuja hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo mengi yanaenda kufanyika. Tunaanza kujenga barabara ya Katumba Songwe Ileje ambayo tayari imeshaanzia upande wa Ileje inarudi huku. Hii ni heshima kubwa. Lakini kuna madaraja makubwa Ipyana, daraja la Bujonde, daraja la Ilondo. Haya ni mambo makubwa ambayo tunafanyiwa, shukrani nyingi sana. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona leo nitoe pongezi kwa waziri na wizara yake kwamba kwa mara ya kwanza sasa nchi yetu inaanzisha mfumo mzuri sana wa ujenzi wa barabara pamoja na sehemu zingine za bandarini. Haya yote yanatokea kwenye mfumo wa PPP. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba hata hii EPC plus Finance bado tuiache nyuma, tukimbilie kwenye PPPP kwa sababu moja tu, kwamba huu ndio mfumo ambao uko duniani kote. Yaani habari ya mjini, habari ya dunia ni PPP. Mfano mmoja nikupe Mheshimiwa Waziri. Bandari ya Hamburg, Wajerumani wanaita Hamburg Hafen, ni bandari ambayo wao wenyewe kwa heshima wanaita Das Tor zur Zukunft. Maana yake ni lango la kwenda to the future, a door to the future. Pale yupo mtu mmoja anaitwa COSCO, Chinese Shipping Company. Wanaendesha terminal ya container pale. Lakini ukienda Rotterdam pale COSCO wapo. Wajerumani walikuwa wanajiuliza, hivi tumeuza bandari hii kwa Wachina? Ujerumani wamesema hapana, mfumo wa sasa ni wa kuendesha kwa pamoja serikali na wawekezaji. Nataka nikwambie tunakupigia makofi kwa kuingia kwenye mfumo huu, utaitoa Tanzania ilipokwenda mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunataka tutoke kwenye bandari tuende kwenye barabara. Mfumo wa sasa wa ujenzi wa barabara kwa pesa tulizonazo hatutaweza kusonga mbele kwa kutumia pesa za nchi hii. Ni lazima tuweke uwekezaji na tunashukuru tayari umeshaanza. Mheshimiwa Waziri, pongezi nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi, ninaomba sana baadhi ya mambo yafanyike kwa ufanisi na tuendelee kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Mbeya ni mkoa mkubwa sana.
Lakini ni mkoa ambao mazingira yake ni tofauti kabisa na mikoa mingine. Ninachokiomba ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapojadili na Mheshimiwa Waziri, unapofikiria juu ya kutoa bajeti kwa mkoa wa Mbeya, kwa barabara za mkoa wa Mbeya, usiwaze jinsi ya kugawa. Hebu fikiria mambo mawili tu makubwa. Angalia jiografia, lakini angalia tereni ya mkoa wa Mbeya. Ukishuka kule Kyela, Kyela iko chini ya maji. Ili ujenge barabara unahitaji ujaze mita 2 ndipo barabara ipitike. Ukitoka Mbeya, ukitoka Kyela kilomita 50 tu, ukipandisha Rungwe, ukifika Mbeya, barabara inahitaji ukate milima mita 6. Haya hayatokei mahali pengine, yanatokea Mbeya. Na ndiyo maana nataka nikuombe Mheshimiwa Waziri, leo hii barabara imeshindwa kutoka Matema kwenda Ikombe, na niliwahi kusema hapa, watu walishangaa kwamba hii ni Tanzania au uongo, na kuna watu walinifuata wakaniuliza unachokisema ni kweli? Niliwaambia kijiji cha Ikombe tangu kuumbwa kwa dunia hawajawahi kuona dunia, hawajawahi kuona gari. Watu wakashangaa. Nataka niseme ni kweli hakuna gari, lakini kibaya zaidi, tangu tumeanzisha dunia hii, kila mbunge anayeenda kule analiliwa kilio ukifika. Mimi naanza kuogopa kwenda. Nimeenda mwezi juzi, wananchi badala ya kunipokea wakaanzisha misiba. Hiyo misiba ni ya nini Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni misiba ya akina mama ambao walishindwa kujifungua kwa sababu ziwa lilichafuka, wakashindwa kuja Matema, wana mama wamefariki na mimba. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni nchi ya Tanzania ambayo inaendeshwa na mwanamke mwenye uchungu. Nataka niombe barabara ya kutoka Matema kwenda Ikombe, tafadhali sana, wananchi wamelia, wamechoka, hatutaki tuendelee na misiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ninayoyasema wananchi wanayasikia, na Tanzania sasa iangalie. Kuna sehemu ambazo ni lazima ziwe za kipaumbele, hata pamoja na kwamba bajeti ni finyu, lakini wapo wananchi ambao wanahitaji huduma hii kwa muhimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na naomba kuunga mkono hoja hii.
Asante sana.